Mimi nasema hivi, wao wakae kwa kutulia. Mimi nimekaa nimenyamaza, sasa hivi wananiingilia katika mambo yangu. Mimi nitakalolifanya hakuna kunizuia wala kuniniliu. Sasa mimi nitakapowafanyia mambo yao wasije wakanifuata kuniomba msamaha. Mimi sitaki msamaha na mtu yoyote, na nishakasirika mpaka dakika hizi. Sitaki nini wala nini.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo tumeamua kumtembelea mama Hadija, mama wa Hadija ambaye Hadija dada kwa siku hizi mbili tatu dada huyu alikuwa anaumwa sana. Sasa tukasema twende tuone mama yake mwenyewe anasemaje na vipi hali ya Hadija mpaka hivi sasa, tujue mustakabali wa Hadija. Mama Hadija, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Bana mama Hadija, leo tumeamua tukutembelee, tupige story na wewe mbili tatu, sijui kama utakuwa na muda tuweze kuongea kidogo juu ya Hadija. Hadija anaendeleaje lakini?
Hadija jambo, ila kwa sasa nitaongea tu na nyinyi kwa sababu nawaheshimu, ni vijana wangu, mnakujaga tunaongea, lakini kiukweli hapa nina safari nataka kutoka hapa, ndio mmenikuta najiandaandaa nitoke.
Safari ya wapi tena mama Hadija? Maana juzi tu ndo umeingia nyumbani, leo tena unataka usafiri vipi tena mama Hadija?
Kwetu sio mbali, naweza nikasafiria asubuhi mpaka jioni nitakuwa nisharudi yani hapa nyumbani kwangu. Yaani watu sasa hivi wananiingilia katika mambo yangu.
Watu wanakuingilia.
Yaani mimi nimekaa hapa nyumbani kwangu wananiona nimekaa kizembezembe mpaka wanataka kuniharibia mwanangu. Wanajua kabisa yule mwanangu ndo mwanangu kipenzi. Yaani kama jicho langu yule mtoto mimi ninavyomlea. Lakini watu wanataka kunichezelea tu mwanangu. Yaani sasa hivi imekuwa yani wanataka kumweka chini. Mimi nawaambia tena, mimi leo ndo natoka naondoka. Ila nitakaporudi sitaki lawama kwa mtu yoyote.
Mara ya mwisho Hadija alikuwa anaumwa. Vipi mwanao kwanza kabla wewe kuondoka, hutuambie tu Hadija anaendeleaje kwanza?
Yaani mimi kinachoniondosha ni Hadija. Hadija anaumwa, hali yake sio nzuri. Yaani miguu imevimba. Yaani mwanangu tena sasa hivi ndo hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Yaani ni wa kukaa chini na wakulia tu. Yaani miguu yenyewe sasa hivi mpaka wadudu wanaanza kutoka. Kweli jamani, hivi wanavyonifanyia mwanangu. Au ameniona sasa hivi nimenyamaza, sitaki kufanya mambo ambayo yaliyopita. Nilikuwa nimeacha, lakini kwa sasa hivi kazi wanayo.
Wadudu wanatoka miguuni. Wadudu wa aina gani hao?
Yaani ndugu mtangazaji, kusema kweli mwanangu, hao wadudu huwezi amini. Yaani wanatoka kwenye huu miguuni, wanatoka yani kama sijui nifunza, sifunza, visisimizi, sisimizi, vimchelechele si vimchele. Yaani mimi hata sielewi ni madudu gani yalomtokea.
Aisee, mbona hatari sana hiyo. Ni shida juu ya shida hiyo. Kwa hiyo vipi saizi anaendeleaje sasa Hadija?
Hadija sasa hivi kiukweli hali yake sio nzuri. Yaani mpaka nimefikia hatua hii mimi nitoke sasa hivi niondoke zangu niende huko Mwanalumango, hali yake sio nzuri.
Yeye mwenyewe yupo?
Hadija yupo.
Anaweza kutoka hata nje kidogo tukapiga naye story au kutembea ndio hivyo tena hawezi kabisa?
Hadija labda ni mkokote tu. Hadija ni mtu wa kubebwa. Yaani wa kuwekwa kwenye mkeka, ndio yuko humo ndani.
Lakini wewe unavyohisi, kwa sababu wewe naye ni mtu mwenye uwezo wako pia, na juzi tu umetoka kule Mwanarumango kwa ajili ya kuongeza vile vitu vyenu, yale mambo yenu yale mnayofanya, ukasema kwamba kidogo uko fiti. Vipi sasa, unaonaje? Yani umeshamgundua mchawi ni nani au mbaya ni nani?
Nishamgundua mchawi ni nani, aliyafanya yote ni nani, na kwa nini, na kwa sababu gani. Mimi nishajua yote, ila mimi kwa sababu sasa hivi ndo naondoka, ila wote walioshiriki, yani hata kama kwa umbea, kwa maneno, linamuhusu hili swala. Yaani sio kwa kumshawishi mtu akamfanyia mwanangu vile, kwa sababu eti kwa kumponyesha mtu. Mimi sijaona sababu. Ye kama ugomvi wao, mimi nishamkatazaga Hadija muda mrefu, mwanangu usiingilie mambo yasiyo kuhusu. Ndio hivi sasa hivi ananihangaisha mimi sasa hivi. Hela zenyewe zimekuwa ngumu sasa hivi.
Lakini alienda kwa lengo la kumsaidia yule mama aliyokuwa mama mkwe wake ambaye aliotosha matiti manne. Hapo Hadija atakuwa alifanya kosa kweli?
Ni kosa. Ye mbona alivyomtoa mtu miguu ya ng'ombe hakuna aliyemuingilia, na kila aliyemuingilia alikuwa ni adui yake. Kwa nini yeye asubutu kumsaidia yule mtu?
Kwa nini amsaidie? Angemwache tu na matatizo yake, kwa sababu yale ni mapenzi, kama yeye alivyofanyika kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo Hadija amekosea na amekukosea wewe pia,
Mimi mwanangu hata kama akakosea ni mwanangu. Mtoto akinyea kiganja siwezi kukikata, nitakiosha na nitakifuta, maisha yataendelea. Mimi niko kivyovyote, yani mtu akitaka kunitibua mimi anijue mimi ni nani kiukweli. Atanijua tu vizuri.
kwa sababu si ndio wewe mtoto mmoja tu.
Ndomboni yangu ya jicho yule mtoto.
Wangekuwa wawili au watatu, Hadija singekuwa umeshaachana naye kabisa.
So kweli. Yaani wazazi, nikwambie wazazi walivyo. Hata kama kazaa watoto 12, aliyempenda kwa mapenzi yake yote kama ni mmoja, mpaka wengine watajua kama mama anampenda mtoto fulani.
Ebana mama Hadija, tunajua chanzo cha Hadija kuugua ni sababu unayoisema wewe kule upande wa kwenda kumsaidia mama mkwe wake. Turudi upande wa mizimu. Mara mwisho ulisema kwamba Hadija ameikosea mizimu baada ya kutoa zile siri. Hauhisi labda Hadija anaweza kuwa naye labda mama tu kumpiga pigo hilo kwa kumuonesha kuwa amekosea?
So kweli. So kweli kabisa, yani mwanangu mimi kwa sababu kakosea mizimu, ni mizimu ndo ampe ni nini, ningepata taarifa. Ningepata taarifa kuhusu mimi kwamba Hadija kafanya haya yote na ndo tunampa hiyo adhabu, lakini hamna chochote. Mimi nimeshaambiwa kwamba aliyefanya haya ni Mama France pamoja kashirikiana na yule mama naniliu, na kwa kosa lake kwa nini amtibie mama Latifa?
Yeye mwenyewe Mama France unamfahamu, umewahi kuonana naye au na wewe ni muujiza tu unamsikia Mama France, Mama France kama wengine wanavyomsikia?
Mama France mwenyewe kaonana na mimi. Kaonana na mimi na mimi nilimfuata live. Nikamwambia unachokifanya wewe mama, nadhani mtaa mzima ukiuliza Mama Hadija ni nani atakwambia. Sasa hivi naona umeakanyaga moto. Wewe sio paka uende kwa mganga. Mimi siendi kwa mganga ninavyokuambia. Nikiamua jambo langu nalifanya na hakuna yote anaweza kunipinga. Kwa mimi nishamchana. Akaya akijua kama atamwambia babu yake ampunguzie mwanangu, lakini mimi habari za kumfuatafuata mtu kumwomba msamaha sijui na nini sitaki.
Bana, huyu ni Mama Hadija. Kwa hiyo mama, safari yako ni saa ngapi na unarudi muda gani kama ukifanikiwa kwenda?
Yaani mimi nikitoka hii Mwanalumango sio mbali hapo. Mpaka saa 10 nakuwa nisharudi.
Na simu ushawapigia au huwa mnawasiliana kwa njia ipi labda?
Mimi simu ni jambo tu la nikikaa nje na watu, lakini mimi nishawasiliana nao kitambo kwenye mazingira yangu. Mazingira yangu nishamalizana nayo, nimeambia tu niende kule nifate vilivyo.
Lakini Mama Hadija, baada ya Hadija kuugua, tunajua chanzo ni wewe mwenyewe umesema ni kumsaidia mama mkwe wake. Mama mkwe umeshamshirikisha juu ya hili jambo?
Anajua sababu ni yeye, na analia kila siku. Anasema Hadija nimekuponza mwanangu sijui nini. Nikamwambia ndiyo umemponza, kwa sababu ingekuwa sio huruma ya mwanangu, we mama wewe usingekuwa na niniliu. Sasa uone matiti yake yenyewe pia yashaanza kurudi. Yasharudi matiti. Nikamwambia ni mwanangu bora apone matiti yako yarudi. Mimi nishamwambia Hadija mrudishie. Hadija akasema mama mimi nakurudishia nisamee tu, kamrudishia mititi yake.
Na gharama labda hizi unazohangaika wewe, au umeshamshirikisha juu ya gharama au mmesha tu kulalamika na kulia?
Gharama nimemwambia gharama zitakazotumika. Akaniambia wewe nenda, mimi nitaongea na mume wangu, tutamsaidia. Mimi maana mimi Hadija ni mwanangu kama alivyokuwa Latifa, kama alivyokuwa Juma. Kwa sababu ule ni nani, mtoto wa nani? Ni mke wa mwanangu. Kwa hiyo mimi nimemwambia sawa, mimi naenda. Ila chochote kitakachokuwa mimi nitafanyaje, nitakufahamisha. Akaniambia haina shida, unifahamishe na mimi kama ina uwezekano, maana inabidi na mimi nihamie tu upande wa kwako, kama una uwezekano na mimi unisaidie. Mimi kwa hiyo nikienda huko kama la kwake litakuwa jepesi kule, kwanza kule kwake ni jepesi sana, nitamrekebishia, lakini kwa makubaliano, sio kirahisi rahisi.
Sasa unawaambiaje hawa Mama France, Mama Salama ambao unawashuku kuwa wanahusika kwa asilimia kubwa sana kumsumbua mwanao, unawaambiaje?
Mimi namwambia Mama France, Mama Salama, Yaani hata inavyoonekana hata huyo mama Hasani pia ana mkono wake kauingiza pale. Kwa sababu yule ndo yani kwenye familia yangu anatamani leo kesho mimi Hadija afe yule mama. Ila mimi nishapa onyo, nishapa taarifa. Kama Mama France kawafikishia walioshirikiana nao, kama kawaambia habari atakuwa nayo. Mimi nishawaambia, mimi ndo naondoka hivi naenda Mwanalumango.
Ebana, habari watakuwa nayo. Sisi tutawatafuta hao Mama Franci, Mama Salama, Mama Hasani, tutapiga nao story na wao wakili kuwa labda wanahusika au hawahusiki. Mama Hadija, una watu wanakufuatilia, walimwengu wa Tanzania, watu mbalimbali kutoka duniani wanakuangalia mpaka hivi sasa. Unawaambia nini sasa hawa wanaokutazama?
Mimi nawaambia kiukweli, kwa sasa hivi mimi zile habari za zamani nilikuwa nishaachana nazo. Na kusema ukweli wa Mungu, nimekaa nikatulia na mlea mwanangu naye katika harakati za kutaka kujinasua, mimi pia namsaidia na mkono. Lakini sasa hivi wamekanyaga moto. Mimi wasije kaniona watu, mimi sasa hivi Watanzania wakaniona mimi nina roho mbaya kurudia yale ya zamani. Mimi nitafanya, inaitwa liwalo na liwe. Mimi nishajitoa mbele ya mwanangu.
Ai bana, Mama Hadija ana hasira sana, yupo tayari kufanya tukio moja kubwa sana. Panapo majaliwa watakujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.